Na hivi karibuni kuna story imekuwa ikicirculate kwenye social media, kwenye WhatsApp groups na kila sehemu kuhusiana na story ya huyu msichana wa kazi huko mkoani Dodoma, ambapo alikutwa amelazwa hospitali ya taifa ya Dodoma, na kisa na mkasa ni kupigwa na bosi wake, kisa tu alichelewa kuamka asubuhi na kumchemshia maji ya kuoga. Hizo ndo ripoti zinavyodai, lakini pia inasemekana kwamba dada huyu wa kazi akili yake haiko vizuri sana, ila alikuja akakaa na huyo bosi wake akapata mimba. Bosi wake akamwambia kwamba hutakiwi kusema una mimba kwa sababu wewe umekuja hapa kufanya kazi na sio kupata mimba. Kwa hiyo alivyojifungua, kwanza kaficha hiyo mimba, alivyojifungua akawa anaficha mtoto kabatini, hizo ripoti zinavyodai kwamba watu wasione na nini. Kwa hiyo sasa hivi amelazwa hospitali, yuko pamoja na mtoto, na mtoto amedhoofu afya sana sana sana. Na ukizingatia kwamba yani alikuwa anafichwa kabatini. Sasa tulikuwa tunauliza jamani, hawa watu walikuwa hawaishi na watu labda, au nyumba yao ilikuwa katikati, afu katikati ya pori, hakuna watu pembeni ambao wanaweza wakaona hizi signs toka mwanzoni, yani kabla hazijafika kuwa mbaya kiasi hiki, at least waka alarm kitu. Unajua sasa hivi especially maeneo ambayo tunaishi, majirani sehemu nyingine wanakuwa very keen. Kwa mfano kama unapiga watoto sana, majirani wanaweza wakaenda kwa kushtaki kwa mjumbe, bwana, nyumba ile kuna mtu anapiga mtoto sana, au labda nyumba ile kuna mtu ameajiri msichana wa kazi ambaye nahisi yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo wajumbe wanakuwa wanakuja, at least kule kwetu Bunju kule hayo mambo yanatokea. Kwa hiyo tunajiuliza maisha haya ambayo tunaishi, majirani hata hajali, yani huna time na mwenzako, ukiingia kwenye geti lako that's it, unaamka asubuhi unaenda ofisini, yani hujui hapo pembeni kuna nini, yani nothing, yani unaishi kivyako vyako.
Na mtu mwingine.
Tumefikia hivyo kwamba tunaishi kama wazungu sasa.
Eh, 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 eh.
No, kuna watu wengine wanataka kuji isolate na kuna watu wengine wako open. Kwa mfano unakuta kuna different characteristics. Wewe Boke unaweza kuwa mtu ukitoka chumbani kwako unafunga chumba chako. Wewe ni mtu msiri. Na pia Scholar, I'm just natoa two examples.
Yes.
Scholar akawa different kwamba yeye yuko open, kaacha mlango wake wazi, hana shebo na mtu, mtu yote ingia, chukua whatever.
Yes.
She's good. Lakini kila mtu is different. Yani hao watu wanaopenda kujiisolate, huwezi sasa kwenda ukataka kufanya nini?
Yeah.
Kumjua. Lakini mimi nakumbuka UK bibi yani vizee kweli kweli vilikuwa vinapenda sana kuchunguza.
Mm.
Of course kila mtu
Wabibi wazee sio vi, tafadhali. Endelea.
walikuwa wambea jamani, yani ukitoka anajua unatoka saa ngapi, anajua unaingia saa ngapi, yani she knows every movement.
Inasaidia siku asipokuona
Inasaidia siku asipokuona au kitu chochote kikienda around ambaye yani mtu ambaye sio wewe kaingia nanili, anapiga simu polisi. Yani ndio maana unakuta hata inatokea sana ni wabibi wa kizungu ndio wanakuaga na hiyo characteristics
wazee fuatilia.
za kufuatilia. Lakini hapa unakuta kila mtu ana familia yake, wabibi wako vijijini, yani wana maisha yao nini, yani kila mtu anaenda kazini, private life, yuko busy nini nini nini. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri kidogo yani uwe na mtu, I mean, at least yani I don't know yani unawezaje ku avoid this thing, lakini ni kitu ambacho kiko complex, lakini ni vizuri kuchekiana, kujuana.
Yes. Aha, yeah.
Ukishaanza kumuona mtu msiri msiri sana, then unaanza ku doubt kidogo, huyu mtu anaficha nini?
Mi nadhani Dela na Score, nadhani ni generation ya kwetu sisi ndio tumekuwa, kwa sababu mimi nakumbuka zamani wakati tunakuwa mtaani kwetu pale Sinza, mimi nimekulia Sinza, tulikuwa tunajuana yani majirani, yani mimi najua jirani wa huyu to a point where mama wa jirani akinikuta kama anafanya kitu kibaya, unajua anaweza kumwambia wewe Boke unafanya nini hapo, unajua yani tunajuana ule mtaa wote tunajuana yani vizuri kabisa, na hakuna kama kuna kitu kinatokea, yani majirani tunajua kuna ule ushirikiano, tunaishi kijamaa.
Eh, huyu na huyu na huyu.
Ndio Watanzania tumelelewa kwa misingi hiyo kwamba tuishi kijamaa.
Tulivyo. Mtoto akitukana.
Kijamaa.
Lakini sasa I think imefika generation ya kwetu sasa, kwa sababu baadaye pale mtaani kwetu watu wakaanza kuhama, unajua watu wakaanza kujenga nyumba zao mbali, wakaanza kuondoka nyumba zao, wakaanza kupangisha, wanauza wengine wanapangisha.
Eh, wakauza wengine wakapangisha.
Wale watu wapya waliokuwa wanakuja kupanga sasa ndo wale kwenye mageti yao na nini na nini, hamwajui pale ile nyumba ya kina fulani siku hizi kamia, yani huyo dada amehamia, anaingia, yani anaingia usiku anatoka.
Wakaanza na
Hata watu wenye familia zao wanaingia wanatoka, yani hakuna ule ujamaa tena.